Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu katika Jai Online TV. Langu jina naitwa Masudi bin Ali. Leo taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI imefanya hafla fupi ya matembezi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja hadi katika ofisi yao iliyopo Mlandege, Zanzibar, huku lengo la matembezi hayo ni kuiadhimisha wiki ya taasisi hiyo pamoja na kuwahamasisha watu kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ili kuifanya miili yao kuwa na afya njema. Na sasa tupate nafasi ya kuyashuhudia matembezi hayo.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki.
Mara baada ya matembezi hayo, naibu amiri JAI Zanzibar Sheikh Khalid Rajab Mngana akapata nafasi ya kueleza haya.
Jamani, nafikiri tulikuwa tuko katika zoezi moja la kuadhimisha wiki yetu ya JAI Tanzania, na katika programu yetu hapa Zanzibar tulisema kwamba tutafanya matembezi mafupi tu. Matembezi haya lengo lake kubwa ni kuwapa watu tabia ambayo itaweza kusaidia kufanya mazoezi na kukiweka kiwiliwili katika afya.
Warabu wanasema al-aklu salim fil jismi salim, yaani akili iliyokuwa imetulia mara nyingi inakuwa katika kiwiliwili kilichokuwa na afya. Na afya ya mwanadamu ikiwa miguu ni mibovu, basi na mwili wake utakuwa vile vile ni mbovu. Karibu 50% ya maumbile yetu yamejengwa na miguu. Kwa hivyo utaona katika ibada nyingi ambazo tulizokuwa sisi Waislamu tunafanya, utakuta miguu inafanya kazi. Ukiambiwa uende msikitini, mara nyingi unakwenda kwa mguu, na inaambiwa kwamba yule ambaye atakwenda msikitini atatia udhu vizuri nyumbani, basi akienda zake msikitini akinyanyua mguu mmoja, daraja yake inanyanyuliwa, na mguu wa pili anafutiwa madhambi yake. Hii ni kuonesha kwamba kuwa katika Uislamu kutembea kwa mguu ni sehemu moja ya sunna na ni sehemu moja ambayo inasaidia kumfanya Muislamu awe na afya. Ukienda katika ibada ya hija utakuta hayo hayo. Tawafu huwezi kufanya kwa kitu chengine chochote isipokuwa utafanya kwa mguu, na sai utafanya kwa mguu. Na ukitoka tuseme mfano katika ile siku ya Arafa, kutoka kule Mina ukaja zako Jamarat, alafu ukenda zako kupiga, yani kufanya tawafu ambapo zinafika kilomita pengine mpaka 23, unaenda kwa mguu. Na mote humo ni kuonesha kwamba suna ya kutembea kwa mguu ni moja katika mwendo ambao unamsaidia mwanadamu kuweza kufanya mambo ambayo yataweza. Wanasema wataalamu, yule ambaye anatembea kwa mguu uwezekano wa kupunguza maradhi ya ndani, kupunguza au kuzuia kabisa, kwa mfano sukari, pressure, kensa, haya yote yanaweza yakapunguzwa ikiwa utakuwa una tabia ya kwenda. Kwa hivyo mtu akiwa ataweza kutembea kwa muda dakika 30 kwa siku, alafu siku 5 kwa wiki, huyo mtu atakuwa anatengeneza afya yake vizuri sana. Kwa hivyo sisi tumefanya hili sio kwamba kwa tulikuwa tunataka kuwaonesha watu, iwe ni sehemu ya ibada, iwe ni sehemu ambayo itatusababisha mtu awe ana tabia ya kutembea. Kwa hivyo kama yule alikuwa anatembea anasikia kwamba mimi ndo nini, hii ni moja katika sehemu. Wakati utakapokuwa unatembea hakikisha unafanya adhkari zako. Na mmoja alisema bwana, tusisahau adhkari, hicho ndio kitu muhimu sana. Kwa hivyo tembea kwa ajili ya afya, hilo ni la kwanza. Lakini labda niseme tu katika mchango wetu wa damu jana tu, kwa taarifa za awali tulipata karibu unit 59, lakini bado uchangiaji wa damu unaendelea. Tunatarajia kwamba zitakuwa ni nyingi. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tumeweza kufanya kitu ambacho kwa mara yetu ya mwanzo katika matembezi haya na hili wiki yetu ya JAI tutakuwa tumefanya jambo ambalo tumeanza tofauti na kwamba tulipokuwa hatujaanza. Kwa hivyo nashukuru kwa kuweza kulitimiza zoezi hili, na nataka liwe ni jambo endelevu. Wale waliokuwa hawafanyi mazoezi wafanye, na wale ambao walikuwa wanahisi kwamba kwa tumeenda bado, unatakiwa uende angalau dakika 30 na iwe ni sehemu yako, na utakuja kusema kweli kulikuwa kuna tofauti. Wanasema kwamba kuwa yule anayetembea hata uwezo wake wa kufikiri basi unakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na mambo ambayo yatakuwa yako mbele zaidi, tufanyeni yale mambo ambayo yamesuniwa na ambayo yatatutengeneza miili yetu tuwe katika afya. Kwa hivyo sisi sio kushughulikia wagonjwa tu, hata wale wazima wanatakiwa watengenezwe, wabakie na uzima wao kwa kutokana na bidii mbalimbali na vitendo mbalimbali vitakavyoweza kusaidia. Kwa hivyo kwanza tunatanguliza shukurani kwa kukubali kuweza kufanya jambo hili dogo kabisa. Hatukulifanya likawa kubwa la kuchosha, kwa sababu tunatakiwa liwe ni endelevu.
Naye mwanachama wa JAI kwa upande wa wanawake Zanzibar, Salma Salum Saidi, ameeleza namna ya zoezi la matembezi walivyolifurahia na kuhimiza juu ya umuhimu wa kufanya matembezi.
Kwa niaba ya wanawake wenzangu wa JAI, zoezi la leo tumelifurahia sana, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie liwe endelevu, tutoke tufanye mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya kwa sababu bila mazoezi tutakuwa hatuna afya nzuri. Wito wangu kwa wanajai na wananchi wote kwa jumla, mazoezi ni afya. Hiyo kanuni tusisahau, mazoezi ni afya. Bila mazoezi tutakuwa hatuna afya. Na tuchangie damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, ni sadaka kubwa kwa mwenye uwezo. Mwenye uwezo ajitolee kwa hali na mali kutekeleza, ni ibada pia kwa sababu ni sadaka. Kwa hivyo tujitahidini, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili Mwananyamala, Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Mtazamaji wa JAI Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.